Magavana kuacha kung'ang'ania fedha za kukarabati barabara. Baadhi ya wananchi kutoka Kericho na Kisumu wameitaka serikali kuu na za kaunti kutafuta suluhu ya kudumu ili kukarabati barabara. Tunaungana naye mwandishi wetu wa habari kutoka kaunti ya Kericho, Collins Kiplagat, kwa mengi zaidi.
Kwa sasa niko katika mji mwa Kericho ambapo nina baadhi ya wakazi ambao wameweza kunizingira hapa wakitaka kuchangia kuhusiana na swala la siku ya leo ambalo linaonekana likiibua hisia. Suala hili ni kuhusiana na magavana kuipa serikali kuu fedha za ujenzi wa barabara, na ningependa tu niweze kusikia maoni yao kuhusiana na swala hilo. Labda tu ukianza kwa majina uweze utuelezee, je, hatua hii unaonaje? Mtazamo wako ni ipi?
Asante sana Ruga FM, nashukuru sana kwa majina, naitwa Kaka, mimi ni mkazi wa hapa Kericho. Mimi naunga mkono pesa ziende national. Kwa sababu gani niko na hiyo sababu ya kusema pesa ziende national? Magovernors wametulet down. Unapata governor anaweka ndugu wake na anafanya kazi ya contract ya kutengeneza barabara, na unapata kazi inafanyika mbaya, hakuna kazi inafanyika nzuri. Ukiangalia barabara hapa zote, hakuna barabara ambayo tunasema imetengenezwa mzuri. So magovernors wanatuwestia pesa zetu. Tunahitaji national government ichukue pesa ndio at least tuone kazi ikifanyika. Mimi napinga hiyo swala ya kusema ati governor ati pesa zibaki hapa county government ziunde kazi. Hakuna kazi tunafanya. Ni hapa tu main town hapa unaona wametengeneza, lakini huko vichochoro barabara ni mbaya. Mimi naunga mkono kabisa pesa ziende huko, hata saa hii wapeleke hiyo pesa kwa sababu haitusaidii mimi kabisa. Asanteni sana.
Naam, shukran sana kwa wakati wako. Labda wewe kwa mtazamo wako unaona je, inaweza kupoteza mwelekeo wa ugatuzi?
Ukweli ni kwamba wakati tulitengeneza katiba ya 2010, makusudi ilikuwa ni kwamba tugawe pesa kuja katika county government na hiyo pesa itusaidie kufanya maendeleo na ujenzi wa barabara. Kwa hivyo hili swala la kwamba pesa zitolewe zipelekwe national government, kivyangu mimi naona si halali kabisa, manake watu 200 wabunge 290 hawawezi kwenda kukaa kwa bunge alafu wabadilishe katiba ambayo tulitengeneza mwaka 2010.
Ibaki hapa.
Kwa hivyo kama ni lazima ibadilishwe, walete referendum, tupige kura ili kila mwananchi achangie kwa hii maneno. Pesa ibaki county government, maendeleo tufanye, na tumeona county government tangu ikue mambo imebadilika sana, maendeleo imepatikana. Kwa hivyo pesa ibaki hapa. Asante sana.
Naam, shukran sana kwa wakati wako. Labda tu kwa sekunde chache uweze kutuelezee, je, hatua hii unaonaje? Serikali ya kaunti imeweza kuimarisha ujenzi wa barabara?
Kwa majina naitwa George Kiplangat, mkaaji wa Kericho County. Saa nilikuwa kitu yenye nilikuwa nataka niseme hivi, nilikuwa naona pesa ibaki county juu ikienda national government itachukua muda tena kutoka huko ifike mpaka county. So nataka niseme asante na pesa ibaki kwa county. Asante sana.
Naam, shukran. Sijui kama kuna mmoja pia ambaye angependa kusema maoni yake. Naam, shukran sana Ruga. Hayo tu ni baadhi ya maoni kutoka kwa wakazi hapa mji Kericho wakiwa na mitazamo tofauti kuhusiana na swala hili. Kutoka eneo hili sina la ziada ila kurejesha usukani kwako. Mimi ni Kiplagat Collins.
Asante sana Kiplagat Collins.